Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Asante Mungu kwa kuweza kutufikisha siku nyingine tena hii hapa njema kabisa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2019. Karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni kusogezee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambayo imejitokeza leo hii hapa siku njema kabisa ya Jumatano. Kama nilivyokujuza hapo mwanzo tarehe ni 27 mwezi huu wa 11 mwaka 2019. Karibu nianze moja kwa moja na gazeti hili hapa la Risasi. Risasi wao wanakuambia vita inaendelea, dada wa Mondi amlipua Harmonize. Anakuambia msichana anayetuhumiwa kupiga mamilioni ya wateja wa ATM, anakuambia hofu tupu Bongo. Ndio huyu hapo katika habari picha, mpenzi mtazamaji. Na katika ukurasa wa nyuma wanakuambia sakata ndoa ya Rayvanny kuvunjika, siri nyuma ya pazia ya vuja. Wanakuambia Amber Lulu avunja kiapo. Pia katika siri nyuma ya pazia kuvunjika ndoa ya Rayvanny, basi wanakuambia Harmonize atajwa. Pia anakuambia Diana Kimari ajibu skendo ya kujiuza huko nchini Marekani. Katika gazeti la Dimba wanakwambia hapa HSC baka Liverpool kuhusu kusuka au kunyoa 16 bora UEFA. Wanakwambia ujenzi uwanja Yanga waanza kimya kimya. Pia anakwambia Mo ashikilia tiketi ya Aussems Simba. Pia anakwambia Msondo Ngoma kupamba usiku wa Wallet. Pia anakwambia bunduki za Yanga zatua usoni mwa Alliance. Wanakwambia yondani Molo kuimarisha ulinzi Molinga mzuka juu. Gazeti la Dimba wanakuambia noma kweli, Chelsea baka Liverpool kusuka au kunyoa 16 bora UEFA leo. Twende katika magazeti ya Hard News sasa. Nakutana na gazeti la Habari Leo, wanakuambia vifurushi vipya bima ya afya kuzinduliwa kesho. Diamond atajwa 10 bora Afrika. Wanakuambia Mwambe nimeamua kumpumzisha Mbowe. Anakuambia TAKUKURU yajitosa upotevu wa bilioni 124 vyama vya ushirika. Anakuambia asilimia 52 wahitimu Mzumbe 2019 wanawake. Wanakuambia kafu ya sifu waliochaguliwa ACT yasubiri majina yao. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Diamond atajwa 10 bora Afrika. Chirwa apiga 3 Azam ikishinda 5-0. Wanakuambia Mwakinyo kurejesha makali ya KO. Gazeti la Mwananchi wanakuambia wengi sasa kutibiwa kwa kadi ya bima. Wanakuambia ni baada ya mfumo wa bima wa afya NHIF kuboresha huduma zake. Wanakuambia mtoto afya kadi na jali afya wekeza afya na timiza afya. Unaona hapa nakwambia ni heka heka Chadema. Pia nakwambia Lukuvi atoa miezi 4 majengo wapangaji NHF kuhakikiwa. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Samatta mtegoni usiku wa Ulaya. Nakwambia Bigirimana kikangoni Yanga. Hapo wanasema Chirwa asaka rekodi. Gazeti la Nipashe wanakwambia mbunge anayetaka wenyekiti Chadema anika sera zake. Tahadhari walaji nyama ya kiti moto yadaiwa kuwa ni minyoo, ina minyoo ya kifafa. Kwa mikoa vinara kwa waathirika yawekwa bayana. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakuambia madudu ushirika yafikishwa TAKUKURU, vifurushi vipya vya bima ya afya sasa hadharani. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Dante aliamsha sakata la Yanga. Hapo anakuambia Simba Yanga za mshwa kafu. Anakuambia siasa yatajwa chanzo kushindwa kufurukuta. Anakuambia michuano hiyo ya Afrika Azam yatakiwa kukaza msuli. Gazeti la Mtanzania anakuambia Kangi Lugola mgeni rasmi maonyesho ya mbwa. Anakuambia hapa Mbappe ajitoa Ballon. Pia anakuambia mbunge Chadema aja na hoja 5 kumng'oa Mbowe. NHC kuhakiki wapangaji mlango kwa mlango. Pia anakuambia waliotafuta Waliotafuna fedha ushirika wakabidhiwa TAKUKURU. Pia nakwambia CCM yahamishia nguvu Zanzibar uchaguzi 2020. Katika ukurasa wa nyuma Mtanzania wanakwambia TI ajitetea kwa mwanae. Hapo nakwambia sababu Kilimanjaro Queens kuvuliwa ubingwa CECAFA. Unaona? Gazeti la Majira wanakwambia mpinzani wa Mbowe mguu sawa Chadema, anakwambia ni katika kwenye kinyang'anyiro cha wenyekiti, adai vijana hawampi wasiwasi, asisitiza ampingi mtu ili ampingi mtu ni haki yake kidemokrasia. Hapo anakwambia wapangaji NHC waliopigwa na waliopigwa kumradhi na madalali kurejeshewa fedha. Katika gazeti la Majira wanakuambia makocha wa zamani wamkingia kifua Aussems, wamshauri Mo Dewji kumkabidhisha Msimbazi. Wanakuambia Yanga ya wafuata Alliance bila alama. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Sumaya achukua fomu kumvaa Mbowe. Wanakuambia Mwambe naye apandishwe joto wenyekiti taifa. Wanakuambia kisukari tishio kwa tendo la ndoa. Wanakuambia rais wangu utatukuzwa na mema yako. Katika ukurasa wa nyuma hapo wanakuambia Kili Queens waangukia mashabiki. Wanakuambia Yanga ya paa Mwanza shingo pande, Azam FC yapiga mtu mkono Nyamagana. Gazeti la Uhuru wanakuambia mwenyekiti Chadema jimbo kortini kwa jaribio la kutaka kumuua diwani. Wanakuambia saa 24 za agizo la Magufuli zaingiza mabilioni serikali. Wanakuambia ripoti sasa ya umbua vigogo waliopiga mabilioni ushirika. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Yanga noma kweli, ni kwa mujibu wa tambo za kocha Mkwasa kuelekea mechi ya viporo ligi kuu bara, ni vita ya Miraji Kagere Simba Sports Club. Tumalize na gazeti la Jiji hili hapo nakwambia TAKUKURU yapokea ripoti ya ukaguzi vyama vya ushirika, ubadhirifu wa bilioni 124 wabainika. Lukuvi aikomalia bodi ya NHC. Wanakwambia Watanzania 200 kuambukizwa ukimwi kila siku. Katika ukurasa wake wa nyuma wanakwambia Aussems hali tete Simba, Samatta kusaka rekodi nyingine UEFA leo. Hapo wanakwambia nyota Yanga kuikosa Alliance. Mpenzi mtazamaji, basi haya hapo ndo magazeti niko nimekuandalia leo hii hapa njema kabisa, Jumatano tarehe 27 mwezi huu hapa wa 11 mwaka 2019. Asante kwa kuwa na mimi mpenzi mtazamaji, tukutane kesho kama kawaida hapa asubuhi na mapema tu. Asante sana, nikutakia siku njema.